Kuelekea Chuswa iko katika hali mbovu, na kama anavyoripoti Henry Mungai, maafisa wa usalama walilazimika kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya waandamanaji na kupunguza msongamano wa magari.
Shughuli za usafiri ziliathirika Nandi kufuatia maandamano ya wakazi waliolalamika hali duni ya barabara ya Chuswa. Maafisa wa usalama walitumia vitoa machozi ili kuwatawanya waandamanaji waliokuwa na hasira.
Juzi kuna mama amezalia pale Chebil, sababu hili barabara ndio limesalia ya kupitisha watu. Barabara la Amai lilivunjika jana usiku, hilo ndio limefanya sisi wote tumetoka.
Ukijaribu kuangalia barabara hii inaunganisha centers nyingi katika hapa katikati.
Waandamanaji walionyesha kukera kwao na viongozi ambao wamepuuza mahitaji yao ya kuboresha barabara, licha ya rais wa zamani Uhuru Kenyatta kuamuru kutengenezwa kwa barabara hiyo.
President alikuwa hapa, amekuja hapa mara tatu akileta basi ya Kombe, akasema hii barabara inaundwa, akaleta basi ya Kechire. Kiingereza mingi tu wametenga, sijui pesa wanatenga wanapeleka store gani. Sisi tunataka tujue hii barabara, hii majani ya wanunui wanalipa mfanyikazi shilingi 6, tena wanakosa kupima hiyo chai, inakosa kufika factory. Sisi tunataka tuulize faida hii chai inaenda wapi?
Tumehangaika, wamama tunabeba chai kutoka kwa mashamba mpaka kwa hii barabara ya lami ndio ichukuliwe na magari. Hata ukiangalia yenye inapita Kapsarusuri kwenda Kaptoroi bado ni mbaya. Ninauliza, wakati mnakuja kuomba hapa kura, wakubwa wetu, mnaomba kwa amani, mnatudanganya mtatuundia mabarabara, mtatusaidia. Mkishapata kura hatuwaoni.
Ndio.
Henry Mungai, Runinga ya Look Up TV.